Tumekutana tena hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena mwana SNS kushare story mbalimbali ambazo zinatokaga hapa hapa SNS. Leo niko na Dorcas Michael, right? Amekuja hapa leo kunitembelea, lakini hajaja hivi hivi, kaja na albamu yake. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So kaja hapa kwanza kupromote albamu yake ambayo anataka vile vile mwanafamilia wa SNS ikufikie na uweze kubarikiwa kupitia kazi zake hizi za kuimba ama kuhubiria watu kupitia muziki wa Injili, si ndio? Kwanza mzima, habari yako?
Mzima. Salama.
Tuanzie hapa kwanza, umekuja leo na album. Muziki kwanza nataka kufahamu umeanza lini, kwa sababu najua hii ndio album yako ya kwanza.
Mi mziki nimeanza kuanzia mdogo, nilikuwa napenda sana kuimba. Lakini nikawa makanisani naimba kwenye praise and worship. Lakini kama albamu nimeikamilisha kama mimi kuanzia mwaka jana ndio nimeanza kuimba rasmi.
Okay. Changamoto ilikuwaje? Kwa sababu naamini ukiwa ni msanii wa kwanza, yani ndio unaanza muziki, kutengeneza album sio jambo dogo, ukizingatia kuna gharama za kurekodi na nini. Ilikuwaje?
Changamoto ni pesa.
Na ulifanikishaje? Like wewe mwenyewe ndio ulitake care kila kitu?
Kuwezeshwa. Ni kuwezeshwa tu.
Okay. Okay, ni familia sasa ambayo inakuwezesha. Maana naonaga sometimes waimbaji wa nyimbo za Injili mnawezesha na makanisa ama michango ya wadau mbalimbali, familia.
Familia.
Okay.
Ndio.
Na umesema umekamilisha mwezi wa 11, ilikuchukua muda gani labda? Kwa miezi mingapi umeitengeneza albamu hii?
Kama nilivyokuambia kwamba nilitoa mara ya kwanza nyimbo 4 mwezi wa 4.
Nyimbo 4.
Sasa ni changamoto ya pesa.
Yeah.
Kwa Mungu alivyonisaidia nikakamilisha albamu mwezi wa 11.
Okay. Safi. Na albamu ina nyimbo 8.
8.
Si ndio? Imegharimu shilingi ngapi kutengeneza? Ukumbuke.
Milioni 1.
Milioni 1.
Na.
Okay. Na ni producer mmoja ambaye amerekodi hizo nyimbo zote?
Hapana, wawili.
Okay. Safi. Na mtu labda akitaka kuipata hii album unaiuza shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Na ni audio tu, hamna video humo.
Ni audio.
Okay. Na anaipataje labda mtu akitaka kufikishiwa, kwa mfano yuko Dar es Salaam, mtu labda yuko mkoani anaitaka album yako sasa?
Natoa namba yangu.
Okay.
Tutawasiliana, namba ya mawasiliano.
Okay. Bwana anaitwa Dorcas Michael, kama nilivyokuambia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kaja hapa leo na album yake. Of course mimi nimepata album yangu kabisa hii safi kwa 5,000, inauzwa gharama yake ni shilingi 5,000, na album inaitwa Upendo, ina nyimbo 8. Kuna Sifa za Moyo, si ndio?
Ndio.
Upendo ambao ndo jina la album, lakini kuna Yote Alimaliza, Amefanya Bwana, Afu nyingine nini, Umeniumba, si ndio?
La album Calvary. Umeniumba ni kuabudu. Ni wimbo wa kuabudu.
Okay. Wimbo wa kuabudu. Nyimbo zote hizi ni manake naamini kuna nyimbo za kuabudu, si utaniambia wewe katika profession yako. Kuna nyimbo za kuabudu, sio za kusifu na nini. Hii imebeba nyimbo za aina gani ya sasa?
Ni nyimbo tu za kusifu. Ni huo mwimbo mmoja tu, namba 2, umeniumba ni kuabudu, ni mmoja tu wa worship.
Okay. Safi. Na naamini mpaka umekuja kufanya muziki kuna waimbaji wengi wa Injili ulikuwa unawatazama zamani. Ni upi ambaye alikuwa anakuvutia sana ukasema yes, siku moja na mimi natamani niwe kama yeye?
Angel Benard.
Angel Benard kaja juzi tu, ameanza sio juzi tu Angel Benard jamani.
Nilikuwa na wa zamani kabisa, zamani.
You know, hata kama ni maana yake, lakini ni sawa kwa sababu hata wewe muziki hujaanza muda mrefu, si ndio? Ndio maana sishangai unapomtaja Angel Benard.
Ndio. Angel Benard, Emmanuel Mgogo.
Okay. Safi. So bwana, natamani na naamini wewe una kiu vile vile ya kusikia sauti ya Doris, eh? Dorcas, right? So make sure unaichukua album hii kwa gharama ya shilingi 5,000, na uliniambia utataja namba ya simu. Labda mtu akitaka sasa kuipata namba ya simu.
Namba yangu ni 0676 05 67 61.
Okay.
Narudia ni 0676 05 67 61.
Okay. Safi. So guys, nadhani mmeisikia hiyo namba kwa wale wapenzi wa nyimbo za Injili. Fanya hivyo, umsupport, au sio, kwa kile ambacho anakifanya. Of course sisi tumempa airtime leo hapa kwa ajili ya kusupport na kuthamini kile kitu ambacho anakifanya Dorcas Michael. So album yake inaitwa Upendo, nyimbo ziko 8. Labda utatupa ladha kidogo, tuimbie hata kipande cha wimbo uliopo ndani.
Niimbe ulio album.
Chochote wote ambao unaona upo humo ndani unafikiri unaweza kuimba.
Amina. Utasemaje wampenda Mungu usiyemuona, wakati ndugu yako wa karibu unamchukia? Utasemaje wampenda Mungu usiyemuona, wakati ndugu yako wa karibu unamchukia? Upendo, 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 Upendo salama, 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 amani.
Bwana, noma sana. Kwa hiyo ndo Upendo, ndo wimbo wa Upendo ndo ambao umebeba album.
Uliobeba album.
Okay, na nimeona hujashirikisha mtu yoyote kwenye album. Ni wewe mwenyewe mwanzo mwisho.
Ndio.
Okay.
Ndio.
So guys, make sure unafanya hilo kumsupport Dorcas Michael. Una chochote kile labda unataka kusema cha kumalizia kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na kazi yako ya muziki?
Ninachosema tu kwa watazamaji na wasikilizaji wanisapoti, na ninapokea mialiko kwa yeyote atakayenihitaji. Kwa namba yangu ninayohitaji.
Kwa ajili kwenye mashughuli na ni kuimba.
Ndio, maana nina wimbo mwingine amefanya Bwana wa harusi. Kwa hata kwenye maharusi napokea mialiko.
Okay. Oh yeah.
Ndio.
Safi. So kama una ndugu yako au wewe mwenyewe unataka una harusi, make sure na unawasiliana na namba ndio ile ile ambayo anapiga kwa ajili ya album.
Ndio, ndio ile ile.
Yeah, wasiliana na Dorcas kwa ajili ya kuona unapataje huduma yake and then uendelee kumsifu na kumtukuza Mungu kwa aina ya pekee, au sio?
Amina.
Dorcas, mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa leo.
Amina.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Na nakutakia kila laheri katika mafanikio ya album yako ya Upendo, right?
Asante.
Alright guys, see you next time. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Dorcas Michael leo hapa.